Kwa nini unasema Aziz Ki alikuwa hatoshi kuanza nyuma ya mbele ya Chama?
Yaani sijamaanisha Chama alitakiwa aanze Aziz Ki akae benchi. Ninachokimaanisha mimi, kocha alitakiwa awe na Aziz Ki, awe ana Clatous Chota Chama ndani, wote wawili, kwa sababu Pacome Zouzoua unammiss, ni mgonjwa, anaanzia benchi. Ni vyema kwenye ubunifu usimtegemee Azizi peke yake, lazima umtegemee na mtu mwingine. Kwa hiyo angekuwa ana double ten ya wachezaji wawili, Azizi pamoja na Clatous Chota Chama, ingeweza kumlipa. Alitakiwa opt kitu kimoja tu. Kwa mfano mimi ningekuwa Ramovic, Kennedy Musonda ule mchezo wa kutakiwa kuanza, angeanza na Chama kwenye flank ya kulia, flank ya kushoto yuko Clement Mzize, hapa katikati ana Dube, nyuma yake yuko Azizi.
Aziz.
Lakini once Yanga wana progress, wanakwenda kwenye final third, Chama ana switch, ana cut inside, anakuja kucheza, ana double na Aziz Ki, alafu upande huu wa kulia anamwacha Kibwana Shomari overlap. Shida iliyokuwepo, mnacheza na timu ambayo inacheza kwenye low block, inakabia kwao, mnawafunguaje?
Ndio.
Ili mwafungue, mnahitaji kuwa wabunifu kwanza, kuhakikisha mnaifanya defense yao ina shake. Ita shake vipi kama mna mchezaji mmoja kwenye eneo la kushambulia ambaye ndio mnategemea awe mbunifu?
Kwa hiyo Musonda ubunifu wake usingeutosha kabisa.
No, kiwango cha Musonda cha ubunifu hakifikii nusu ya ubunifu wa Chama.